So guys, I just made a comeback after one year musical break. Jana nimetoa ngoma yangu ya seti, imeleta mambo mingi, hata naogopa kuipost. Saa hii nimeingia studio, nimefanya ngoma ya gospel na msanii from Tanzania, lakini to my surprise imekuwa ananiambia kuna vitu nimeimba ana feel zitamletea shida, so si understand. Yaani nikijaribu hii sielewi bwana. Hey, hebu mimi naomba tu msikize hii kitu because you know me, I love gospel music and when I do one I do it for God. Sijui, niambieni kama kuna issue na hii verse.
Wewe ndio Alpha and Omega, mwanzo na mwisho wangu, anayejua hesabu za nywele zangu. Nowe Ngai, we Mulungu, nanyenikana kako, nikuite Abba Father Rafa.
So guys, I just made a comeback after one year musical break. Jana nimetoa ngoma yangu ya seti, imeleta mambo mingi, hata naogopa kuipost. Saa hii nimeingia studio, nimefanya ngoma ya gospel na msanii from Tanzania, lakini to my surprise imekuwa ananiambia kuna vitu nimeimba ana feel zitamletea shida, so si understand. Yaani nikijaribu hii sielewi bwana. Hey, hebu mimi naomba tu msikize hii kitu because you know me, I love gospel music and when I do one I do it for God. Sijui, niambieni kama kuna issue na hii verse.
Wewe ndio Alpha and Omega, mwanzo na mwisho wangu, anayejua hesabu za nywele zangu. Nowe Ngai, we Mulungu, nanyenikana kako, nikuite Abba Father Rafa.